Bana mwanamichezo mwenzetu, karibu nyumbani. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa Forest Renatus. Karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia, lakini kubwa zaidi bwana, mambo mengi ambayo yanazungumzwa mtandaoni, lakini taarifa ambayo imewashangaza watu wengi ni taarifa ya kuibuka mjadala kwamba kuna haja ya kuwekwa kanuni kwenye ligi kwamba timu zinapocheza basi golikipa awe mzawa
Kama ambavyo wanafanya Misri.
Misri. Yes.
Yes.
Sasa wameona Watanzania na sisi tuletewe hiyo kanuni itakuwa ni sawa. Maana mambo yamekuwa mengi Florence Renatus, lakini watu wanajiuliza maana yake tutawakosa kina Djigui Diarra, kina Camara, unaona vizuri, kina John Noble, unaona vizuri eh?
Yeah, of course.
Wote hao tutawakosa kwenye ligi yetu. Mtazamo wako umekaaje wewe?
Ni moja ya mjadala mzuri sana. Pengine hivi ulivyo introduce mtazamaji wa Data Sports umempa nafasi na yeye sasa ameshajua nini ambacho tunakwenda kukizungumza.
Yeah. Yes.
Bahati nzuri uwanja wa comment uko wazi, na yeye anaweza akajimwaga.
Aka drop comment yake hapo chini.
Mimi wanasema akajimwaga tu.
Ni sawa.
Bwana yeye, mimi naona ni kweli tuwaondoe wakina Musa Camara, tuwaondoe wakina Djigui Diarra.
Kina Diarra.
Inapelekea bwana tunakosa hata golikipa wa timu ya taifa. Unajua kwa sasa hivi ukiangalia timu yetu ya taifa hatuna golikipa ambaye huyu ndo tunamwangalia kama ilivyokuwa zamani kwa Juma Kaseja kwamba huyu ndio Aishi Salum Manula, na toka kwa Aishi Salum Manula apate yale mambo katikati katikati pale mpaka sasa hivi hatuna golikipa ambaye tunasema huyu ndo tumaini la Watanzania.
Ndio. Ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo ndo maana huo mjadala umekuwa mkubwa sana katika mitandao ya kijamii.
Mkubwa, mkubwa, yes.
Lakini pia tunajifunza kutoka kwa wenzetu kwamba kwa wenzetu kuna namna ambavyo wameweza kufanikiwa kwa namna moja au nyingine.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo kuna haja ya sisi kufanya jambo kama hilo, lakini swali ni je, hadhi yetu imefikia hapo kwamba au uwezo wetu na sisi Cisco umefikia hapo tunaweza tukafanya kitu kama hicho?
Yeah.
Sio, unanielewa vizuri?
Ndio.
Kama ambavyo tulikuwa tuna mjadala kwamba tunaweza kuleta VAR Tanzania, tukawa tunaulizana kwamba kule Manungu itakuwaje ikinyesha kama sasa hivi, au tutawatafuta Bat Quality tuambie hebu funikeni huko juu.
Kulikeni kwanza bati hapo alafu
Hebu funikeni huko juu huko bwana, kuna tatizo. Of course ni jambo ambalo ni jambo zuri, lakini unaliweka katika mjadala wa faida pamoja na hasara.
ndio.
Always Cisco ukitaka kufanya project yoyote ile lazima uweke kwenye mzani wa faida pamoja na hasara.
Ndio. Hasara.
Ukishalinganisha hivi unaona hasara ni 80%, faida 20%.
20, yes.
Hichi sio kitu ambacho mimi ninaweza nikafanyeje nikakifanya, kinaweza kikaleta matokeo ambayo sio mazuri.
Yeah. Ndio.
Ni ukiweka kwenye faida ya mjadala huu ambao sisi tumekuwa tunauona kwenye mitandao ya kijamii hadi tukaja kwa mtazamaji wa Data Sports, ni faida kubwa ambayo tutaweza kuipata ni kwamba itaongeza tu vipaji kwenye soka letu la nchini Tanzania, kwa maana ya kwamba tutapata wachezaji wapya ambao kwa namna moja au nyingine watatusaidia katika majukumu ya timu ya taifa.
Yeah. Okay. Ndio. Okay.
Nafikiri hiyo ndio faida kubwa ya hili jambo.
Ni sawa.
Lakini ukitafuta kwenye faida nyingine ya jambo kama hili unaweza usiipate kabisa, kwa sababu inakuwa imefocus zaidi katika kujijenga kwenye timu ya taifa kuliko faida ambavyo vilabu wataweza kuvipata.
Ndio. Yeah. Kuvipata, okay.
Sasa ndo tukaulizana kwamba Cisco, hadhi yetu na uwezo wetu umefikia level hiyo, kwa sababu Tanzania tumefocus zaidi kwenye vilabu kuliko timu yetu ya taifa.
Ya taifa. Ni kweli kabisa.
Sio, unanielewa vizuri?
Ni kweli, yeah.
Maana ukishafikia tu hapo Cisco, unaanza kupata conclusion. Yani moja kwa moja unaiona conclusion inakuja. Ukija kwenye hasara ya hili jambo, jambo kubwa kabisa la kwanza ni kwamba itapunguza ushindani kwenye ligi yetu.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba Cisco, wewe ni mzawa, nitakupeleka pale Yanga, utadaka Yanga kwa sababu kanuni zinataka ufanyeje?
Ndio.
Udake Yanga.
Dake Yanga.
Hata siku ambayo Cisco ujisikii, umeamka umechoka, tunakwambia bwana jitahidi ndugu yangu.
Wewe si ndo kipa namba 1?
Kipa tunakutegemea, amka ndugu yangu. Na kwa sababu una wewe madoido mengi, tunasema yani, ni kwamba tunakupetipeti sana, basi utakuwa unafanya vile ambavyo unajisikia.
Yeah.
Si unanielewa vizuri?
Unajisikia?
Kwa hiyo ushindani ule ambao unahitajika kwa kiasi kikubwa sana hatutoweza kuupata, kama ambavyo ilivyo kwenye kikosi cha Young Africans, kikosi cha Simba, kwamba wana magolikipa wengi.
Yes. Okay.
That's why golikipa mmoja akifanya mistake tunatamani tusimuone tena langoni. Kwa nini?
Ni kweli.
Tunataka tumuone yule golikipa nambari 1 akirudi kuendelea kudaka. Lakini ikitokea kwa mzawa akapata nafasi ya kuingia golini, si unanielewa?
Yeah, ndio.
Kwa sababu kanuni inamtaka kuwa hivyo, basi atadaka, akikosea hamna tatizo.
Anajua hapa hakuna kwanza competition, sisi wenyewe, na akiangalia wazao wenzia anaona na wamudu, basi shughuli inakuwa.
Yani kesho kutwa kesho kutwa atarudi, atafanyeje? Atadaka tena na mshahara mtamlipa, Hamna cha kuweza kufanyaje kumfanya.
Yeah.
Lakini jambo kama hili pia linamnyima mwalimu uhuru wa kiufundi, kwa sababu mwalimu, unajua mwalimu yoyote anapofika kwenye kikosi, leo hii Yanga anaenda kucheza labda tuseme na TP Mazembe, anaenda kucheza na MC Alger, alafu mwambie mwalimu wa kwamba mwalimu, yani no, tuseme kwenye michezo ya ligi kuu kwamba anaenda kucheza na game ngumu labda na Mungo, mfano kwa Young Africans game ambazo zimeweza kusalia kwa mid, umwambie mwalimu hamna namna, sisi sheria yetu bwana inataka we mtumie golikipa fulani na sio golikipa fulani, kwa sababu mwalimu akiwa kwenye katika kiwanja cha mazoezi anamuona golikipa fulani ndio bora zaidi, na wewe unamwambia kiufundi, unamwambia mwalimu kiutaratibu, sio huyo golikipa ambaye anapaswa kudaka.
Yeah. Ndio. Okay. Yeah. Mzawa, yeah.
Kanuni za ligi yetu zinataka golikipa fulani ndio anapaswa kudaka.
Naweza kudaka.
Kwa hiyo ukiangalia hili jambo kiufundi kabisa, unaona linamnyima uhuru mwalimu wa kufanya jambo kama hili.
Kama hiyo.
Lakini jambo la mwisho kabisa Cisco ni kwamba tutaishusha hadhi ya ligi yetu.
Yes. Okay.
Kuna kitu kimoja ambacho tunapaswa kukubali kwamba kukua kwa soka letu nchini Tanzania kwa kiasi kikubwa kumechangiwa na ugeni wa tunazungumza uwepo wa wachezaji wa kigeni.
Ndio. Wachezaji wageni kutoka kwenye mataifa mbalimbali, yes.
Yes, ndio maana leo ni ngumu sana kumkuta mchezaji wa mzawa amepenya katika kinyang'anyiro chochote cha ambacho CAF ataweza kukitoa.
Yes.
Unakumbuka kipindi Yanga anafanya vizuri, Fiston Mayele aliingia, Tsunami gole yes,
Alikuwa mfungaji bora Mayele. Lakini kumbuka kipindi kile cha Pepe Ousmane Sakho wakati wa Simba Mayele alikuwa bora, yes.
goli bora la msimu akachukua Pepe Ousmane Sakho. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo hii ni jambo ambalo negative impacts ni nyingi sana kuliko positive impacts. Ukiziweka hivi unaona yes, yani kwa sababu ukitaja soka la Tanzania, mfano ukimsema Djigui Diarra alishawahi kuingia kwenye kinyang'anyiro cha golikipa bora wa msimu.
Yeah. Goalkeeper bora, yes.
Kwa hiyo ukijiuliza Djigui Diarra anadaka timu gani? Young Africans.
Young Africans.
Young Africans inatoka wapi? Tanzania.
Mtanzania.
Hii ligi kumbe iko vizuri sana.
Yeah.
Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo ile hadhi ya mashindano kimataifa itaweza kupungua.
Kupungua.
Kwa hiyo ni jambo ambalo tumeliona, tumelisikia, tumelitazama, naweza kusema hivyo.
Ndio.
Na tukasema tuje tuzungumze na wana Data Sports. To me nikiliweka katika faida na hasara, naona kama ni jambo ambalo halina faida yoyote. Ndio maana nikakwambia uwezo wetu kwa sasa umefikia hatua ya kuhitaji kanuni kama hizo.
Yeah.
Kama hatujafikia hatua hiyo, basi tuwaachie ambao wameshaamua kufanya hivyo, au wa Misri waendelee kuishi na hayo maisha.
Ndio.
Sisi bwana ni Diarra Camara golini, shughuli imeisha, maisha mengine yaendelee.
Ndio. Wewe unafikiri kwa nini watu wanapendekeza au baadhi ya wadau wa soka wanataka ipendekezwe hivyo? Mtazamo wako kwa dakika moja tu.
Kwa dakika moja. Mbona umeninyima sana muda?
Kwa dakika moja.
Okay. Kila mtu ana mawazo yake Cisco. Mpaka mtu ameamua kuzungumza jambo kama hilo, maanake kuna kitu ambacho yeye amekiona.
Yes.
Kuna mchambuzi mmoja ambaye aliweza kulichambua sana hili jambo, lakini nilivyokuja kufuatilia kwa nyuma sana nikagundua nini ambacho kiko nyuma ya huyu mchambuzi mpaka kuleta proposal kama hii.
Yeah.
Ni kuhusiana na sakata la Aishi Salum Manula. Si unanielewa vizuri?
Yes.
Kwa sasa hivi imefikia hadi hatua ya mechi za kimataifa, Manula haendi, anabaki tu Tanzania.
Ndio.
Na nafikiri ni kuanzia kile kilichotokea msimu uliotoka kumalizika goli 5-1, mambo yalizuka mengi kweli kweli.
Kwenye ile mechi ya Simba na Yanga ile.
Kiuhalisia tokea pale mpaka leo tunavyozungumza hivi, Aishi Salum Manula mimi naamini katika kiwango chake, lakini kwa kile ambacho kimetokea kimeathiri pakubwa sana sehemu ya maisha yake ya mpira wa miguu.
Ndio. Ya soka, yes.
Ndio maana proposal kama hii ikaweza kutolewa. Pengine Cisco, ndio maana nikakwambia ameweka uwiano sana katika kuangalia faida. Yaani hili jambo ni faida tu kwa timu ya taifa, lakini
Yeah. Kwenye hivi vilabu hakuna faida yoyote.
kwa maisha yetu sisi, kwa maisha ya wachezaji wetu wazawa tunaoyafahamu Cisco, haina faida yoyote. Yaani tutaenda kuua tu soka letu. So kwa wale ambao wamepropose ni mawazo ya mtu, kwa sababu jambo la kwanza ni kuheshimu kile mtu alichoweza kukizungumza. Jambo la pili ni wewe kutoa mtazamo wako kwamba mimi naona ni sahihi, mimi naona sio sahihi.
Yes.
Kwa hiyo to me, kwa huyo alipropose na sababu zake kufanya hivyo, na moja nimeweza kukudokezea kidogo, lakini to me Florence, naona sio jambo ambalo lina faida yoyote kwenye maisha yetu ya soka letu la Tanzania.
Ndio. Yeah. Ndio.
Acha tu tuendelee kuwatumia wageni, waendelee kuwapa changamoto hao wazawa. Akichomoka mmoja akaonyesha ushindani kwa wageni, basi ikawe ni tunasema ni influence Kwa wengine wote wazawa kwamba na wenyewe pia waweze kufanya kama ambavyo huyo mzawa ambavyo ameweza kufanya.
Amekufanya. Lakini sasa hivi napo pia wanafanya vizuri kina Selemani Mwalimu.
Kwani Cisco yes, Juma Kaseja mbona alitawala?
Selemani Mwalimu muona ameondoka nje.
Yes.
Muona kina nani Shentembo pia kwa sio wanafanya vizuri.
Of course. Yeah.
Wapambane.
Kaseja amefanya vizuri, Manula amefanya vizuri. Kwa hiyo hata wengine wakina Butwalibu Msheli, Ali Salim, huyu aliopo Simba huyo golikipa nambari 3. Hussein
Hussein Abel.
naye pia anaweza kufanya hivyo.
Yeah.
Ni wao tu kujitengeneza, kwa sababu hawa golikipa wageni wapo nao kwenye maisha yao ya kila siku. Sio, unanielewa vizuri?
Ndio. Yes.
Nini ambacho utajifunza kutoka kwa hawa waliopo ukitumia kwa faida yako? Ningeweza kufafanua vizuri sana, lakini nidokeze kitu kidogo tu ambacho kinaweza kawa ni nje ya hichi tulichozungumza.
Yeah.
Leo Clement Mzize, mmoja ya mchezaji ambaye anamshukuru sana kwenye maisha yake ya soka ni Fiston Kalala Mayele.
Yeah.
Kuna siku tutalizungumza hili, naomba tumalize.
Sawa. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo ilivyo, lakini mjadala ni mzito kweli kweli hapa, tunaweza tukazungumza mpaka asubuhi. Kwa hiyo cha kufanya na wewe unaweza kudrop comment yako hapo chini ukatuambia mtazamo wako ni upi. Nyuma ya kamera yuko Odo Nuru. Sisi hatuna la ziada, kwa heri.